Tumeanza zoezi hili la urasimishaji na programu hii ambayo ilipangwa kutekelezwa kuanzia mwaka 2013 na kukamilika mwaka 2023. Leo tuko mwaka 21, imebaki miaka miwili tu ya ukamilishaji wa programu hii ya urasimishaji. Nyinyi wote mliosoma kwenye vitabu na practice mnajua umuhimu wa zoezi hili. Tunajua iko process ya upangaji, upimaji na umilikishaji ya kawaida ambayo inafanywa, lakini kwa kipindi kirefu process hii ilikuwa imedumaa, haifanyiki sana. Anayepaswa kusimamia zoezi la upangaji na upimaji ni mamlaka za upangaji ambazo ni halmashauri za wilaya au serikali na wizara. Lakini kutokana na sababu mbalimbali, Wizara ya Ardhi na mamlaka za upangaji hazikufanya vizuri sana katika zoezi la upangaji na upimaji na umilikishaji ardhi nchini. Sheria zipo, lakini zoezi la upangaji na upimaji kwa miaka yote halikufanywa vizuri. Ndio maana hadi leo tunazungumza kwamba waliomilikishwa, wanaomiliki ardhi mijini kwa hati hawazidi 25%. Nyumba zilizojengwa zote mijini 75% ni kama squatter. Watu wamejenga wenyewe, wamejenga kwa ridhaa yao katika maeneo yasiyopangwa wala kupimwa na hawajamilikishwa. Maana yake kwamba serikali tuko nyuma sana kutekeleza hizi sheria za mipango miji, sheria za upimaji na upangaji na sheria za ardhi. Kutokana na hilo, ndio maana serikali ikaamua kutengeneza hii programu ya urasimishaji ili wale ambao walishindwa katika hatua ya awali ya kuishi mjini katika maeneo yaliyopangwa rasmi wapate fursa ile ile kama wale ambao walipangiwa mapema. Kwa hiyo tuna kazi ya kuhakikishia 75% ya wananchi wanaoishi mjini lazima wote wawe na hati. Kila mtu anayeishi mjini, ukichagua kuishi mjini, lazima uwe na hati miliki. Hilo neno lazima ni muhimu kusisitiza, na hivi karibuni tutaliweka kwenye sheria. Hakuna hiari mtu anaishi mjini kutokuwa na hati. Tulichelewa, lakini ilitakiwa watu wote wanaoishi mjini asiwekewe umeme wala maji kwenye nyumba yake mpaka awe na kiwanja kilichopangwa na kupimwa na awe na hati miliki. Ilitakiwa iwe hivyo.
Kwenye hati kuna ambao hati ni chache, lakini viwanja tayari vimeshazalishwa, bado wale wananchi hawajapata, hawana uwezo wa kupata ile fedha. Kwa hiyo tunaweza tukaenda sambamba, twende sambamba na miradi mipya, lakini twende na ile ambayo imeshaanzishwa, ili tukienda pamoja, na maana kwamba wale wananchi watapata hati kwa haraka, na wale ambao wameshapimiwa tayari watapata hati tayari, watapata hati haraka, na wale ambao wako kwenye zile hatua za aidha utambuzi au upangaji, tutaenda nao sambamba, na hela ile ikiingia kwao tayari ile miradi itaenda kukamilika.